Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation. Yanga wamefanikiwa kufuzu kwenye hatua hiyo baada ya kuitoa Geita Gold ya mkoani Geita kwa changamoto ya mikwaju ya penati. Fahamu kwamba mchezo huo ulimalizika kwa kufungana bao 1-1. Lakini pia kwenye mchezo huo kuna baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujitokeza, hasa pia baada ya kocha wa klabu ya Yanga, kocha mkuu Mohamed Nasredinne Nabbi kupewa kadi nyekundu. Sasa baada ya kupewa kadi nyekundu, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania tayari limeweka wazi kumfungia kocha huyo. Kwa mujibu wa kanuni za kombe la shirikisho la Azam, kocha Nabi atakosekana kwenye benchi la Yanga kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Simba utakaopigwa Aprili 30, 2022. Adhabu za kombe la shirikisho zinaingiliana na ligi kuu. Lakini pia TFF au bodi ya ligi pia watafuatilia ni kipi hasa ambacho kocha huyo Nabi amekifanya. Kama ataonekana amefanya kitu kikubwa zaidi, ya maana kwamba huenda pia akafungiwa michezo mingine miwili, yani asiwepo kwenye bench kwenye mchezo dhidi ya Simba, lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting na pia dhidi ya Namungo. Ya maana kwamba tafsiri huenda akafungiwa michezo mitatu kama kuna kitu kingine kikubwa zaidi ambacho alikifanya kwenye mchezo huo. Ya maana kwamba atakachosubiri ni ripoti ya mchezo huo kutokea kamishna wa mchezo huo wa Geita Gold dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Nabi moja kwa moja atakosekana kwenye bench kwenye mchezo wa dabi, ya maana kwamba hatakuwepo, atakuwa jukwani. Ya maana kwamba Yanga watakosa huduma yake. Huenda pia mchezo ukabadilika, kama ambavyo unafahamu kocha akiwa yuko jukwani afu wachezaji wakawa wanacheza wenyewe akiwa na kocha msaidizi, mambo huwa yanabadilika. Lakini pia fahamu Pablo Franco naye aliwahi fungiwa michezo mitatu baada ya kufanya makosa ya kupiga sehemu ya bench. Baadaye tukaona TFF wanatoa tamko baada ya kukaa, lakini pia kwa upande wa Nabi pia wameeleza kwamba ni mchezo ambao atakwenda kukosa moja kwa moja ni mchezo dhidi ya Simba, lakini pia wanatazama makosa yake ambayo aliweza kuyafanya kwenye mchezo huo. Kama alionekana kuna sintofahamu nyingine ambayo haikueleweka, basi huenda pia akapewa mechi zingine dhidi ya Ruvu Shooting pia na Namungo, lakini mchezo dhidi ya Simba hiyo ni lazima atakosekana kwa sababu tayari amekula kadi nyekundu. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya tukio hilo la kocha Nabi kupewa kadi nyekundu? Je, kwenye mchezo wa dabi kuna kitu ambacho kitakosekana au bado wachezaji watapambana vile vile? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.